Kwa nini vijijini mtu akipata tatizo watu wanakimbia wanatoa huduma? Sio kwamba wanakijiji wote hawana smart za kurekodi, wengine wanazo, lakini ni watu ambao yani wana ubinadamu mkubwa sana.
Perception zao na
Unajua watu wa kijijini, wanakijiji kwa kifupi, ni watu ambao wametawaliwa sana na ubinadamu sana. Yaani anaamini kwenye kutoa msaada, anaamini kwenye kutoa huduma ya kwanza kuliko sisi watu wa mjini ambao umjini umetutawala sana. Tatizo kidogo unataka urekodi. Mtu ameenda ana tatizo kubwa sana hospitali, hospitalini apumui, asemi. Mtu yuko busy pale hospitali na kurekodi. Huyu ndo ndugu yangu anaumwa, yuko hospitali hapa alipo aongei asemi. What for?
Bwana Has_Billion, nadhani tunatambua ukaribu wa Harmonize na Burna Boy kwa namna ambavyo amekuwa akifanya kazi, wamekuwa ni marafiki sana since day one mpaka this time around. Leo kuna ajali ambayo imetokea. Burna Boy amejikuta anapata ajali ya Ferrari na Watanzania wengi wamelizungumzia. Nikawa najaribu kuweka uhalisia wa kufanya kazi international, nguvu yake huwa inaonekana wapi? Unahisi Harmonize amekuwa pia ni sehemu ya chachu ya watu kumzungumzia leo Burna Boy?
Kiasi kidogo sana, ila sio kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Burna Boy ni mtu ambaye tayari ana fan base kubwa sana kabla hata kufanya kazi na Harmonize. Yeah, so ingawa kufanya kazi na Harmonize kulimsaidia na yeye mwenyewe Burna Boy kuongeza ukubwa kwa kwetu hapa Tanzania.
Mashabiki wa
Yeah, so yeah, that's what I can say.
Na kwa upande wa kile ambacho umejitokeza leo cha ajali, nadhani umekuwa ni miongoni mwa watu ambao pia uliwahi kuzungumzia ajali ambayo ilijitokeza Morogoro, ile ajali ambayo ilichukua maisha ya watu wengi sana baada ya tenki kulipuka. Kuna tofauti kweli kati ya hiki ambacho kimejitokeza leo na kile ambacho kilijitokeza kwa Tanzania, sababu ile ni Nigeria na kile kilijitokeza Tanzania, kwa ulivyoona zile perception za watu?
Utofauti ni aina ya ajali, lakini ukizungumzia perception za watu, nadhani ni kitu kile kile, hakuna utofauti. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba bado hatujabadilika na bado tunaendelea kudumisha hii mila ambayo sasa hivi watu wameianzisha. Kwa hiyo imekuwa ni tatizo kubwa sana, lakini pia sijamuona bwana kaka ambaye amekuwa akitaja sana kwamba Burna Boy ni rafiki yake. Sijamuona akiposti akiandika chochote. Kwa hiyo nahisi labda kuna tatizo kati yao.
Au brother unatupa pazito, ama inawezekana pia bado alikuwa kwenye movement ataandika baadaye.
Movement gani?
Alikuwa Mwanza, unajua anajiandaa na Afro East.
Kuandika ni kitu ambacho hakichukui masaa. Kuandika ni kitu ambacho hakikuchukui muda sana. Rafiki yako amepata ajali, unataka utafute muda gani wa kuandika?
Na moja kati ya marafiki zangu fulani hivi alipataga ajali siku za nyuma na bonge la gari anaendeshaga, lakini ghafla binivuni lazimika kwenda kwake. Kwa alikuwa analazimika naye kufanya, si ndio?
Analazimika kufanya, lakini huenda sisi tumetawaliwa na mitandao ya kijamii, huwa tunaamini kwamba basi tunataka tumuone Harmonize akiandika kwenye Insta yake, Facebook page yake na nini. Huenda labda amempigia simu, ameamaliza kwenye simu, na huenda hajaona umuhimu wa kuandika kwenye mitandao ya kijamii. Maybe huenda.
Lakini hivi tufanyeje? Kwa sababu nakumbuka miongoni mwa ajali ambazo mimi nilishuhudia ilikuwa ni ajali ya pikipiki na gari. Walijitokeza wanaume kama wawili nakumbuka, ndo walienda kumsaidia, lakini walikuwa wamezunguka watu zaidi ya 30, wote wana rekodi. Imekaa vipi by the way?
Ni tatizo kubwa sana. Ni tatizo kubwa sana, na ni elimu ambayo tunapaswa kujipa sisi kama sisi bila hata serikali kuingilia kati. Kwa sababu ubinadamu ni nini? Ubinadamu una tafsiri kubwa sana. Ubinadamu ni ule ambao kwa mfano kwenye tatizo kama hili ndio tafsiri ya ubinadamu.
Unapoonekana.
Mimi nikipata tatizo hapa saizi niko na wewe, nikadondoka, nikaanza kutoa macho juu, wewe ndio utakuwa huduma ya kwanza. Huduma ya pili ni Muhimbili na hospitali zingine, ndio huduma ya pili. Kwa hiyo tafsiri yake wewe kuwa huduma ya kwanza ni nini? Wewe ndio unatakiwa kuanza kwanza kunihudumia mimi. Kwa hiyo ni tatizo ambalo limewavaa sana Watanzania na wanadamu wengi sana sasa hivi wamekuwa na tatizo hilo. Mtu akipata tatizo watu wanachukua simu wanaanza kurekodi instead of kumsaidia mtu. Kwa hiyo yamekuwa na matatizo makubwa sana, na Hii haihitaji sana serikali ilivalie njuga kutoa elimu. Ni elimu ambayo sisi wenyewe tunatakiwa kuifahamu kwamba mtu anapopata tatizo, mimi ndo natakiwa niwe huduma ya kwanza. Kwa nini vijijini mtu akipata tatizo watu wanakimbia wanatoa huduma? Sio kwamba wanakijiji wote hawana smart za kurekodi, wengine wanazo, lakini ni watu ambao wana ubinadamu mkubwa sana.
Perception zao na
Unajua watu wa kijijini, wanakijiji kwa kifupi, ni watu ambao wametawaliwa sana na ubinadamu sana. Yaani anaamini kwenye kutoa msaada, anaamini kwenye kutoa huduma ya kwanza kuliko sisi watu wa mjini ambao umjini umetutawala sana. Tatizo kidogo unataka urekodi. Mtu ameenda ana tatizo kubwa sana hospitali, hospitalini apumui, asemi. Mtu yuko busy pale hospitali na kurekodi. Huyu ndo ndugu yangu anaumwa, yuko hospitali hapa alipo aongei asemi. What for? Inakusaidia nini
Yuko hospitali anaumwa sana.
Yuko hospitali anaumwa sana. For what for? Umeenda kumuona, umeenda kuselfie.
Inaweza kusaidia kuambia watu wengine bwana, ndugu yangu.
Kuambia sio kwa njia hiyo. Kuambia wapo watu mpo nyinyi watu wa media ndio mnatakiwa mtuambie kwa hali hiyo. Mkiwa mko pale hospitali mtarekodi, mtachukua tukio zima kwamba ndugu yenu au mtu fulani anaumwa, yuko sehemu fulani, anahitaji msaada, anahitaji huduma na vitu kama hivyo. Mimi niwaambie watu gani? Mimi sina ndugu zangu, sinawapigia simu, jamani fulani anaumwa, nendeni hospitalini.
Sawa sawa.
Sasa selfies ya nini?
Mwanasbirio ni bwana Mr. Pimbi anatandika maswali selfie za nini? By the way, moja kati ya vitu ambavyo watu tunaviamini kwenye, ulikuwa unazungumzia nguvu ya Hamo na nguvu ya Burna Boy. Burna Boy ni mkubwa, amemtangaza Hamo zaidi, then Hamo pia amemtangaza Burna Boy kwa Watanzania. Uwezo wa Burna Boy kimziki kwa upande wako, una uwezo wa kuwekaje kwa uwezo ambao unauona kwake?
One of the great musician kwa kizazi hiki kuanzia 2022 ni Burna Boy. Usipomtaja Wizkid, usipomtaja Davido, usipomtaja DiamondPlatnumz, basi utamtaja Burna Boy. Yeah, so kwa top 4 mimi kwangu kwa Afrika wakuwa na muziki wanne: Davido, Wizkid, Burna Boy, DiamondPlatnumz.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo it means kwamba uwezo wake ni mkubwa kiasi kwamba huwezi ukaignore lolote linalojitokeza kwake.
Kabisa huwezi kuignore. Una ignore vipi mwanamuziki mkubwa Afrika ambaye anaenda kufanya mpaka show kubwa Marekani? Sasa ukishaona mtu anaenda kufanya show kubwa Marekani, sio mwanamuziki mdogo tena.
Burna Boy unahisi uwezo wake wa kumfanya penye mpaka nje ya mipaka Tanzania ni kwa sababu anaimba Kiingereza ama watu wanapenda tu vibe na uwezo wake the way ambavyo anapiga mziki?
Nadhani kwanza nisemee hapo, Tanzania tuna wanamuziki wakubwa sana, huenda hata kuliko Nigeria na kwingine, isipokuwa lugha ujue huwa inafanya inawaminya kwa kiasi fulani wasipenetrate kwenye soko kwa kiasi kikubwa sana kama Nigeria wanavyopenetrate. Ingekuwa ni movie, ingekuwa ni rahisi, kwa sababu movie sometimes unaweza usielewe mtu anachokizungumza, lakini you can understand through those actions, vitendo.
Wakuwa umenichanganya kidogo hicho kizungu eh.
Tuko vizuri, tuko vizuri, sio wababaishaji, tuko vizuri,
Mwanazibio ni Mr. Pimbi bwana akanipiga na ngeri. Okay, tuendelee Mr. Pimbi.
tuko vizuri. Sisi ni watu ambao tukivuka boda hatutatia aibu nchi. Mr. Pimbi niko vizuri.
Okay, sawa. So it means kwamba lugha ni kitu cha kama sio lazima ni cha muhimu sana.
Lugha ni muhimu sana, lugha ni muhimu sana. Na kwa nini unafikiri DiamondPlatnumz kuna nyimbo anaandika anaweka Kiingereza? Kwa nini Harmonize kuna nyimbo anaandika anaweka Kiingereza? Yote hii ni kutafuta soko la nje. Yeah.
Mwana Has_Billion DiamondPlatnumz amewashangaza wengi kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuingia leo mitandaoni wakaitazama ile ajali ambayo Burna Boy ameipata. Alikuwa anaendesha Ferrari yake mpya, moja kati ya magari ya kifahari ambayo amenunua recent kabisa. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimeshangaza wengi kwa moja kati ya kauli ambazo DiamondPlatnumz alizitoa ni kuhusiana na matumizi ya simu ambayo watu wamekuwa wakiyafanya. Unajua mara nyingi kwenye ajali watu wanafanya mambo mengi sana. By the way, niko na Mr. Pimbi ndo nakupitisha kwenye kila kitu ambacho ameweza kukizungumza. My brother, Uzima upo?
Yes. Namshukuru Mungu, sijui wewe pamoja na wadau wa Has_Billion.
Asi tuko poa of course. Nikajua wadau wamesema wewe pamoja na, nikaona iangalia kamera, nikajua utaniambia na kamera.
Wadau wa Has_Billion.
Moja story ambayo imezua gumzo sana by the way, kabla kwenda kwa Mondi, ni Burna Boy leo amepata ajali na alikuwa anaendesha gari yake aina ya Ferrari, na wakati anaendesha hiyo gari kilichojitokeza ni kwamba ajali akawa ameipata, halafu watu wakachukua simu na kuanza kurekodi hali ambayo ilikuwa inaendelea badala ya kwenda kumchukua na kumsave. Imekaa vipi hii kitizi pia?
Nadhani kwa Tanzania pia ni tatizo, na hilo limekuwa tatizo kubwa sana. Sasa hivi ikitokea ajali yoyote, watu wanafikiria kwanza kuchukua simu zao kurekodi, kwa sababu ukiangalia ajali nyingi sana zinazotokea hata hapa kwetu Tanzania zinakuwa haraka sana kwenda hewani kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo inatupa picha kabisa kwamba watu wako busy sana kurekodi matatizo, hata masuala ya ajali ya moto. Mtu yuko radhi achukue simu yake aanze kurekodi badala ya kuchukua ule muda hata kukusaidia kuzima moto ama kukusaidia wewe kutoka kwenye ile tatizo. Kwa hiyo yamekuwa ni matatizo ambayo nadhani mitandao ya kijamii imetawala sana ubongo wetu kuliko hata kupelekea kiasi kwamba imani imeanza kutoka ama huruma tunaweza tukasema. Yeah, so wenzetu wazungu hawako hivyo. Anakusaidia kwanza and then yeah, mengine anaendelea.
Kwa mwana Has_Billion ambaye labda inawezekana kabisa hajapata nafasi ya kukutana na hili jambo ambalo of course mpaka Burna Boy mwenyewe imemshangaza. Unajua ni miongoni mwa watu ambao wamepata hili tatizo, lakini ni miongoni mwa watu pia ambao wamezungumza. Kwa mwana Has_Billion, Burna Boy amefunguka akasema hivi, yes it is true. I had a bad accident in my Ferrari today. My leg just hurts a little bit but I'm fine. It is just funny. Sasa kabla sijaenda hapa, tusome hapa tu ya kwamba ni kweli kabisa nimepata ajali mbaya nikiwa ndani ya Ferrari yangu na mguu wangu umeumia kiasi chake. Sasa issue iliyokuja pia kwa Burna Boy ambayo amekuja kushangazwa ni hiyo ya simu ambayo pia Diamond alishawahi kuigusia. Yeye amesema hivi, it is just funny, au ni kwa usome hii. It's just funny how everyone came out with the phone and they're recording me instead of trying to help me. I guess they were too excited to see me regardless of the situation. Low. But I love you all. Sasa unaweza kuona alichokuwa anakizungumza na yeye. Hebu tuirudie labda mwanazibia aielewe vizuri. Anasema hivi, ni kweli nimepata ajali kama alivyozungumza, na ajali of course ameipata kweli na ameumia pia mguu wake kwa kiasi fulani, ila anashangazwa na watu ambao walichukua simu na kuanza kurekodi badala ya kwenda kumsaidia.
Yeah, anashangazwa. Nadhani hii tabia imekuwa inakuwa kwa kiasi kikubwa sana hususani kwa bara letu la Afrika. Yaani ukipata ajali watu wako busy sana na simu kurekodi tukio badala ya kuhakikisha wanakusaidia. Ndicho alichokuwa analalamika Burna Boy kwamba amepata ajali ya mguu, japo sio ajali kubwa sana, akiwa na gari yake ya Ferrari, lakini alichoshangazwa ni kwamba badala ya watu kwenda kutoa msaada wamechukua simu zao kwenda kwanza kurekodi. Hilo ni tatizo kubwa sana na ni tatizo ambalo nahisi limetawala sana kwetu hapa Afrika, kubwa sana. Tunaona hata matatizo ya kuungua kwa moto, matatizo mbalimbali, baadhi ya vituo vya mafuta huwa vinaungua.
Ajali za pikipiki.
Juzi tuliona hii sehemu kubwa ya starehe hii Sinza, iko Sinza hapa La Chazi imeungua.
Yeah, lectures.
Watu walijikeep busy kusimama kwenye nyumba, kwenye magorofa kurekodi badala ya ile simu kuitumia kupiga simu sehemu tofauti tofauti, ama kuacha kurekodi basi wewe kuwa sehemu moja hapo ya msaada. So ni matatizo ambayo yanakuwa kwa kiasi kikubwa sana hususan hata kwetu Tanzania.
Na of course kwa mwana Has_Billion ambaye pia anajua atakuwa ameitazama na ameona ajali ambavyo ilikuwa imejitokeza, unahisi nini kifanyike kwa watu especially wa Afrika, kwa sababu kama ni ushamba sio kwetu tu, kule ndani ndani ambapo nisingetamani kupataje watu wakaona Has_Billion imeanza lini kutufanya sisi tuonekane wabushi kiasi hicho? Nini kifanyike ili at least watu waweze kuwa sawa, sababu kurekodiana kumekuwa kwingi.
Ya, na mimi niseme tu, unaona haya matatizo yako sana mijini, kwenye miji iliyoendelea. Lakini tatizo kama hili likitokea Kigoma ndani ndani, Mbeya ndani ndani, mtu ana jembe, anatupa jembe, anakimbia kwanza kuja kukusaidia.
Anaenda kusaidia. Hivi hiyo bado ipo
Kabisa ipo mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, na itaendelea kuwepo. Yaani mtu atatupa jembe lake, atatupa vitu vyake na anakuja kukusaidia kwanza.
kabisa.
Haya mambo yametawala sana mijini, yani maeneo ya mijini, miji iliyochangamka ndio vitu hivi vimetawala sana. Lakini kwa maeneo ya vijijini vitu hivi havina nafasi. Havina nafasi kabisa. Na sio kwamba watu hawana smart. Kuna baadhi ya watu wana vijiji wana smart, lakini mtu hayuko busy sana kwenye kurekodi tukio.
Huruma imekuwa ni kubwa.
Huruma imekuwa ni kubwa na ubinadamu umekuwa ni mkubwa sana. So nadhani inahitajika kwanza, kabla ya elimu, ni sisi wenyewe kutambua ama kutambua kuwa na ule ubinadamu, lakini pia kutambua kwamba mtu anapopatwa na tatizo, first aid ni wewe kwanza.
Yeah, sure.
Yeah, yani mimi nikipata tatizo hapa saizi, huduma ya kwanza inaanzia kwako wewe mwenyewe. Ndio natakiwa uanze kunipa huduma ya kwanza kabla sijafika hospitali.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hiyo ni elimu ambayo kila Mtanzania ama kila mtu ambaye, kila mwanadamu anapaswa kuwa nayo, kwamba napoona kuna ajali sehemu ama kuna mtu amepata ajali, basi kibinadamu huduma ya kwanza mimi natakiwa niwe huduma ya kwanza kabla ya yule mtu kupelekwa hospitali, ama kama kuna moto, kabla hata zile gari za fire kuja kusaidia, mimi natakiwa niwe mtu ambaye natakiwa kutoa huduma ya kwanza.
Kuja kusaidia.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho Watanzania ama binadamu wote tunapaswa kuwa nacho akilini. And then serikali inaweza ikaja na mpango wa elimu, vipindi maalum kwa ajili ya kutoa elimu ya vitu kama hivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike.